Sijui lakini utakuwa unamaanisha nini kwa sababu ndo kwa mara ya kwanza hunijui, sikujui, alafu unahitaji uwe boyfriend wangu. Nafikiri ungenipa muda kwa sababu sikufahamu vizuri.
Ni kweli hunifahamu na hata pia mimi mwenyewe sikufahamu.
Siamini katika hilo kwa sababu mtu yote angeweza kukusaidia wewe na kupea maji. Ina maana maji ndio umefanya umezungumza yote hayo.
Roho yako imenilazimu nikwambie kama umetokea kunivutia. Please.
Nafikiri ungenipa muda kwa sababu sikufahamu vizuri.
Kwa sababu ni ndoto ya kuwa na mtu ambaye ana roho safi katika maisha yangu. Naweza nikakupatia muda, lakini usiwe muda mrefu. Vipi ukinisaidia namba yako ya simu ili tuwe tunabadilishana hata mawazo? Pale utakapopata majibu uweze kunijulisha kwenye simu. Naweza nikapata namba yako ya simu?
Sawa, kuhusiana na namba mna shida. Naweza nikakupa. Hapa.
Asante sana Tatiana.
Sawa.
Naomba usinisahau.
Usijali.
Uwe na siku njema.
Okay, safari.
Brandi. Brandi. Jaribu kuzungumza na mimi hata kidogo. Brandi, najua nimekosea rafiki yangu. Naomba unisamehe. Jaribu kuzungumza na mimi hata kidogo. Brandi, sio kwamba nakukataa, lakini kumbuka nina mpango wa kuoa. Brandi, na kama hutaki kuongea na mimi nitakusaidiaje? Mwenzako nilikuwa na mpango mpya wa kusaidia kulala.
Dada, shikamoo.
Marahaba, vipi?
Ni muda mrefu nakuja pale nyumbani, sikukuti. Ulisafiri?
Nyumbani umesahau nini kinachokufanya uje nyumbani?
Hakuna nilichosahau, ila tu nilikuja kuwatembelea kama nyumbani, maana ni muda mrefu sijawaona. Nimewamisi. Kwani kuna ubaya kuwamisi?
Watoto sasa hivi mnakuwa kabla hamjakuwa. Ushamaliza kunisalimia. Vipi, kuna shida nyingine? Watoto wa sasa hivi mnakuwa kabla hamjakuwa. Kilichokufanya utoroke kwa kaka yako ni nini?
Dada, naomba tusirudi huko nyuma, kwa maana nitajielezea mambo mengi, yaani naona kama tutazunguka. Umemzungumzia kakaangu, utakuwa unafahamu alipohamia? Maana niliposafiri, nilivyorudi sikumkuta, nilikuta kashahama. Unaweza ukafahamu alipohamia?
Sijui na sihitaji kujua taarifa yoyote kuhusu kaka yako. Na ukikutana naye hakikisha usimwambie kama ulishawahi kukutana na mimi.
Dada, nisaidie kama utakuwa unafahamu kakaangu alipohamia, niweze kwenda kukutana naye.
Mbona unaniangalia sana, nimejinyea au?
Liso, uliniambia unanipenda. Hivi kweli unanipenda?
Ndio mimi nakupenda, nakupenda mpaka nakuota. Na sitoshe mimi nikwambia una vitu vyangu.
Kama unataka kuishi na mimi, unapaswa kufanya kitu ninachokipenda.
Naambia chochote utakachokitaka mimi nitafanya. Na sitoshe, cha kwanza yani ukinipa nafasi kwenye maisha yako, yaani utakuwa huhangaiki, utakuwa uvae ya magunia, uvae ya mashati. Yaani wewe niambia chochote tu, mimi mshangazi wako nitafanya yani chochote unachokitaka. Ukitaka supu, ukitaka nini, nitakubadilisha kwanza ulivyo hivyo mpaka Dola mwenyewe atashangaa.
Nina rafiki yangu nataka aishi kwako. Je, utakubali?
Konki, mimi nataka kuishi na wewe, sitaki kuishi na wewe rafiki yako. Hivyo unanielewa au?
Wewe si ulisema unanipenda? Kumbe unipendi, unanidanganya.
Konki, mimi nimejitoa kwa ajili yako na sio kwa ajili ya mtu mwingine.
Kaa pembeni. Kaa pembeni.
Samahani anko, kumbe ulikuwa unaniita?
Toka nipokuja na kupigia kelele na kuita, ina maana unisikii, si ndio?
Sijakusikia, ningekusikia ningesimama.
Na wala huwezi kunisikia. Kwa sababu unajua fika mtu gani ambaye anakuita. Ahadi yetu.
Deni lako nalikumbuka, ila mambo yangu yameenda vibaya.
Hivi kama mambo yako hayajawa sawa, kwa nini basi usije hata pale nyumbani kuniambia tu bwana mambo yangu hayajawa sawa nistahimilie, mpaka mimi mwenyewe naanza kukutafuta nipite kila sehemu. Unategemea kitu gani?
Niliogopa kukufata kwa sababu sina pesa yako mkononi. Hivyo basi, naomba univumilie, nikipata pesa yako nitakuletea.
Sawa, ila vizuri unapoazima kitu kwa mtu, jaribu ule muda unapofikia, ukiona hujafanikiwa, jaribu kumfuata na kumuelezea. Ukiamua kukaa kimya kama hivyo alafu mwenyewe anakutafuta, unajitafutia matatizo. Laiti ningalichukua hatua mikononi mwangu ningajisikiaje?
Ningejisikia vibaya.
Kuwa makini sana. Nahitaji kufahamu hela yangu nitaipata lini.
Anko, siwezi kuahidi hadi siku, ila mambo yangu mimi yakikaa sawa, nitakuja na pesa yako hadi nyumbani.
Ina maana huna mpango wa kunilipa, si ndio? Kama ni kukuvumilia, nimeshakuvumilia kwa muda mwingi sana. Nahitaji kufahamu hela yangu nitaipata lini.
Nakulipa, sio kwamba sina lengo la kukulipa, ila mipango yangu imeenda ndivyo sivyo.
Sasa huna mpango wa kunilipa hela yangu. Hii ni mara ya mwisho kukufuata. Naomba hela yangu. Pengine hivyo hivyo tutaonana wabaya.
Kwani huyu ni babangu kweli? Mbona ananifanyia mateso haya? Je, nina kosa gani mimi? Kama nina kosa, babangu mbona haniambii? Hatima ya maisha yangu ni nini sasa? Kama babangu alikuwa hanitaki, kwa nini anizae? Ina maana alinizaa ili aje kunitesa hapa duniani? Kwa maisha haya bora ningekufa tu kama mamangu alivyokufa. Huenda ningepumzika, nisingekuwa na baba kama huyu.
Blandi rafiki yangu, najua una njaa. Kula hiyo mihogo na ufute machozi. Najua unateseka, lakini hautakiwi kulia.
Nashukuru kwa mihogo yako, nilikuwa na njaa. Asante.
Sawa, futa machozi ule.
Itafune toboa na meno.
Kwa hiyo Blandi, hautaki kurudi kabisa kwa babako?
Mimi siwezi kurudi nyumbani. Nikirudi nyumbani baba atanipeleka sehemu ambayo siipendi.
Usiporudi nyumbani, utaishi maisha gani huku mtaani? Unatakiwa urudi kwa babu. Maisha huku mtaani ni magumu sana.
Sio baba tu, hata wewe umekosea pia.
Sasa nimekosea nini? Kuambia tu naenda kuoa ndo nimekosea? Nimekwambia Brandi, ule mwanamke ninayempenda kanikubalia naenda kumuoa. Sasa kuna kosa gani?
Usingenidanganya kutoroka nyumbani. Unahisi mimi ningetoroka nyumbani?
Huu muda sio kutafuta makosa. Naomba urudi nyumbani.
Nitaishi atakavyo Mungu. Mimi nyumbani siwezi kurudi kamwe.
Sasa mimi nitamsaidiaje Brandi? Ingalikuwa hataki kurudi nyumbani kwao, atalala wapi? Kila mpango ninaojaribu kufanya unafeli. Sasa nitamsaidiaje Brandi? Na huku ashaanza kunichukia. Brandi, hautaki kunichukia, sema tu majukumu yanaongezeka. Brandi, mimi kumwacha Dola nikusaidie wewe ni jambo ambalo haliwezekani. Nampenda sana Dola. Najua utanichukia, ila ukweli ndio huo rafiki yangu. Naomba unisamehe. Ilikuwa sio kusudi langu kushindwa kukusaidia. Naomba nisamehe rafiki yangu.
Konki. Konki. Konki.
Ah, Lazizi, niambie.
Mbona umekaa chini ya mnazi peke yako? Kwa mfano nazi kukuangukia au daka, utafanyaje? Konki, haupaswi kuwa na mawazo kiasi hicho. Najua unaniwaza mimi. Unajua wewe ni bebi mzuri. Ila ukiwa na mawazo kiasi hicho, haupendezi. Alafu mimi sijakuzoea kuwa na mawazo. Nimekuzoea muda wote unacheka cheka. Ndio kwanza siku ya kwanza imepita, una mawazo kiasi hicho. Je, ikifika siku ya tatu, si utakuwa ushakufa bibi wangu? Alafu ukifa, mimi nitabaki na nani?
Hapana Dola, sikuwazi wewe. Kuna rafiki yangu namwaza.
Rafiki yako?
Shikamoo.
Marahaba. Hujambo? Umenisimamia njiani, unataka nini?
Mimi nimesimama ili upite.
Kwani usingenipisha mpaka unisimamia mbele yangu? Una shida gani?
Anyway, isiwe kesi. Vipi, ushampata Dola?
Ina maana ukimya wa kuacha kukusumbua na kuacha kukuuliza habari za Dola unanichukulia mimi mjinga, si ndio maana yake?
Wewe ndo unajichukulia uheshimiki, lakini mimi nakuheshimu kama kaka yangu.
Aliyesafisha njia ya Dola kuondoka nyumbani kwangu ni wewe pamoja na wapenzi wenu. Vipi wewe kuniuliza muda gani Dola karudi, muda gani Dola kaondoka, ingalikuwa tayari wewe huu mpango na ujua. Una cha kuzungumza kingine tofauti na kumuulizia Dola?
Sina, nilichokuwa nakuulizia tu ni hicho. Wewe ndio umeyataka hayo mambo mengi. Ungejibu no au yes, usingefikia kote huko.
Jitahidi basi kujitenga mbali na familia yangu kuanzia sasa hivi.
Najua unamtafuta Dola usiku na mchana. Kama ukitaka kumpata Dola, mtafute Konki. Kisha ukishampata, mwambie atafute saizi yake. Konki sio saizi yake, la sivyo mtapata kesi.
Mashabiki mliopo hapa na zaidi ya hapa, nawakaribisha Kapipi OG YouTube ili kujipatia mwendelezo wa tamthilia yetu Nakupenda.
Subscribe on notification ili kujiunga na familia hii Kapipi OG.
Na kama umependa kazi hii, tunakukaribisha kwenye grupu la pamoja ili kujua nani na nani shabiki wa kweli. Tuma SMS na wapenda ni unge. Welcome Kapipi OG.